Okay, ni sawa pia. Mwanamama mrembo Zari the Boss Lady ameupiga mwingi sana leo kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea TZA Tanzania, kama vile ambavyo tunamfahamu pia King Kiba. Unatamani kufahamu ni kitu gani ambacho amekifanya Zari the Boss Lady kwa mhasimu huyu wa Chibu D wa ex boyfriend wake, ex baba watoto Diamond Platnumz. Unafahamu kama Chibu bwana na Ali Kiba wamekuwa ni watu ambao hawana kabisa uwezo wa kukaa sehemu moja ama wakatumia sahani moja kwenye vitu vyao. Yaani ni watu ambao ni kama chui na paka hivi. Though pia tumekuwa tunaona kama Diamond Platnumz amekuwa akitamani kumaliza tofauti zao, lakini kumekuwa kama kuna ukakasi hivi. Lakini pia shepu ya Zari the Boss Lady imezungumziwa sana wakati yeye anafanya hiki ambacho tumeona ameamua kukifanya kwa ajili ya brother kaka kuitwa King Kiba. Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza leo nafikiri ameamka na vibe ambalo limemtuma upande wa pili hivi, unajua zile. Sasa kila mtu amekuwa anazungumza ama kila mtu anahoji la kwake kwamba hili swala ndo yale ambapo unaanza kusikia siku hizi bwana, baba fulani hahudumii kabisa familia yake. Yaani unajua hata hizi mambo za kuhudumia familia bwana huwa zinahitaji support fulani hivi kutoka kwa mwanamke ambaye wewe umezaa naye kipindi chako. Sasa moja kati ya kitu ambacho mwanamke ambaye wewe umezaa naye anatakiwa kukifanya ni kusapoti ile biashara ambayo wewe unaifanya, ili basi muweze kupata angalau chochote kitu kiweze kuingia kinywani, au vipi bwana? Sasa ndugu yetu yeye Zari the Boss Lady huenda hajaliona hili, lakini kwa bahati mbaya pia ama nzuri, mziki ni tofauti kabisa na biashara zingine, kwa sababu mziki ni hobby, na mara nyingi tumekuwa tunaona watu wengi unaweza ukakuta anamchukia sana fulani, lakini mziki wake bado anaendelea kuenjoy nayo. Ndio hii kitu ambayo nafikiri naiona kwa Zari the Boss Lady. Ni mara ya ngapi ama mara ya mwisho ni lini ambapo wewe ulimwona Zari the Boss Lady akisikiliza ngoma za watu ambao hawana ukaribu tena na Diamond Platnumz? Sasa hivi hata kuona Zari the Boss Lady akisikiliza ngoma za mtu mzima kama Harmonize imekuwa ni ngumu, cause tunafahamu pia kwa kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano na Chibu, Diamond Platnumz alikuwa na ukaribu sana na Harmonize kwenye picha nyingi ambazo alikuwa anapiga, na utakubaliana na mimi kwamba tulikuwa tunaona watu wanasema katika mashemeji ambao Zari the Boss Lady anawaaminia kutokea Wasafi inaonekana ni Harmonize, walikuwa kama wana bondi fulani hivi, lakini kwa bahati mbaya since ameachana na Chibu, lakini pia Hamo amekuwa na ugomvi huo na Diamond Platnumz tunaoufahamu sisi. Zari amekuwa hakuwahi pia kuonekana akisikiliza nyimbo za Hamo. Mara nyingi utaona anasikiliza tu mziki akiwa kwenye gari, ni nyimbo za Diamond. Hata hivi karibuni tumeona akiwa akisupport sana EP nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz inajulikana kama 4. Sasa nafikiri ulipata bahati ya kuona akisikiliza Wanda pia anaikubali, watasubiri sana pia, ambayo ndani yake yuko na Zuchu ambaye tumekuwa tukisikia story tofauti tofauti, lakini Zari amekuwa akisupport pia kwa sababu ni biashara ya mwanaume ambaye pia anapambana kuwalea yeye pamoja na familia yake. Cause you know pia hata nyumba ambayo Zari the Boss Lady anaitumia kuishi kule SA South Africa ni nyumba ambayo Chibu D alinunua kipindi hiko na akaamua kuwaachia yeye mwenyewe pamoja na watoto wake waweze kuishi huko. Kwa hiyo kuna ukakasi unajitokezaga hapa, kuna vitu unaweza kuanza kuona zinaanza kutokea hapa mbele, usijue kwa nini zinatokea mambo hizi, sababu zinakuwaga mingi hapa down. Zari the Boss Lady leo ameposti video clip ambayo alikuwa akijiselfie mwenyewe na kujionyesha sehemu kubwa ya mwili wake, na ukimtizama pia maungo yamebadilika hatari hatari siku za hivi karibuni, ambapo pia kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Hilo nitakufahamisha kiundani, ngoja nikurudishe kwenye swala la mtu mzima Ali Kiba. Ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady amekifanya siku hii ya leo? Yeye ametumia ngoma ya Ali Kiba kama soundtrack ambayo ina sound kwenye hii dressing table yake wakati anaendelea kujiremba. Yaani ni story fulani tu ambayo ipo, lakini ndani yake nimeona tayari imeanza kuleta migogoro na ukakasi. Watu wanasema umeanza kumvutia Kiba kwa upande wako kwa sababu unatamani pia kuona labda anakuwa karibu na wewe, alafu unadhani akiwa karibu na wewe kitu gani ambacho kitatokea kwa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady leo alikuwa anasikiliza ngoma ya Alikiba inaitwa Aje. Lakini tukirudi kwenye mambo za kibinadamu, kuna swala la kubalance story, cause mimi nachukulia kama ni nyimbo tu, kwa sababu kama ambazo nimekupa pia mwanzo kwamba mziki ni tofauti na biashara zingine, ni swala la hobby. Unaweza kuamka leo na hobby tu ya kusikiliza ngoma fulani, lakini isiwe kesi. Labda hapa raia walitamani kuona anasikiliza lakini asiweze kushare kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu hii pia ni kama promo fulani tu ya bure. Huu ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana, unaitwaje, kutoka kwa Ali Kiba. Anasema humo ndani kwamba basi mwambie aje au vipi, ukimwona mwambie aje pia na rafiki zake au vipi. Lakini pia mle ndani anasema anafanana fanana kama na Wema Sepetu na vitu vingine kibao. Utasikia humo ndani anasema alishawahi kupita na kina Lulu na vitu vingine kibao. Nafikiri unaukumbuka vizuri wimbo huu wa Aje, moja kati ya ngoma pendwa na bora kabisa kwa kutokea kwa Ali Kiba. Sasa unadhani kuna ubaya gani wa Zari the Boss Lady kuisikiliza ngoma hii na kushare kwenye akaunti yake ya Instagram? Hilo mimi nakuachia wewe mtazamaji. Anaisikiliza ngoma hii lakini pia ameonekana kuizimikia ile kinomanoma, na ni ngoma ambayo ameitumia kujisnap kwenye hiyo video clip. Moja kati ya kitu ambacho ningetamani ni kukusikilizisha ngoma hii hapa wakati Zari the Boss Lady anaisikiliza. Bahati mbaya basi, kutokana na protokali zetu hapa hatutaruhusiwa kukusikilizisha ngoma hii, lakini believe me, ni moja kati ya ngoma nzuri ambazo zimerudishwa tena kwenye vibe na Zari the Boss Lady. Hii ndio maana ya kuwa kioo cha jamii, yani celebrity, cause kuna kitu ambacho unakifanya alafu kinarudisha kitu kwenye uhai. Yani leo baada ya Zari the Boss Lady kuisikiliza ngoma hii ni kama imerudisha miaka mingi ya nyuma. Kwa ninavyomfahamu Ali Kiba hatoweza kabisa kushare momenti hii, lakini angekuwa ndugu yangu brother kaka Chibu Diamond Platnumz pamoja na umaarufu wake, lakini naamini kabisa angeweza kushare hiki ambacho kifanya Zari the Boss Lady. Lakini pia kwenye vitu vya kawaida niseme au kimarezi na kuweka vitu viweze kukaa sawa, nafikiri pia ni vizuri kwa Kiba kunyamaza tu, kwa sababu anaweza akashare pia yakaanzishwa maneno mengine kwamba oya, tunaona kama brother ameanza kunyemelea hivi goma lako. Lakini pia ngoma ndoa ya mtu mzima brother kaka King Kiba ikatetereka, unajua zile. Kwa hiyo it's better pia kama atatune, lakini hii story pia ina balance, kwa sababu kama ataamua pia hata kushare kwetu haina ubaya, kwa sababu atakapoamua yeye kushare basi kwenye mziki wake pia inakuwa inasaidia, na mtu ambaye amemsupport ama kusikiliza ngoma yake yeye pia anakuwa na feel the vibe, unajua kwamba leo bwana nimesikiliza goma la mtu mzima King Kiba, lakini ye pia ameweza kunisupport, ameweza kushare, ameweza kuonyesha kupenda kile ambacho mimi nimekifanya. Nafikiri hii inakuwa inakaa poa na ina sound poa pia kama ataamua basi yeye mwenyewe kwamba sasa mimi ngoja niweze kushare na mafans wangu, lakini hakuna ubaya pia kama ataamua kukaa kimya tu kwa sababu ya kupunguza midomo na maneno ya wanadamu. Unajua vile atatajiwa sana Diamond Platnumz kwamba wewe brother huku anataka kufanya kwake kama nilivyokupanga. Pia kibongo bongo tunafahamu sio swala la kuchukua muda mrefu eti kwanza kuelekezana kwenye jambo hili, au vipi mtazamaji wa Hot Chamber? Sehemu yote ambapo unatutizama sasa hivi, feel free and feel at home, unaweza kuzungumza na sisi kwa vile ambavyo wanaaminia, au vipi? Nyumbani kwetu TZA kutokea kwa Mama Samia, mimi wananiita Samba. See you next time and I will be back soon.